Tulianza kuiandaa June, Julai mwaka huu hapa wa 2022 tukiwa na lengo la kuweza kutambua ni changamoto zipi au ni fursa zipi zilizopo katika nyaraka mbalimbali za serikali, haswa sheria, sera na kanuni ambazo zinaongoza au zimeweka miongozo ya mabadiliko ya tabia nchi na jinsia. Kipekee mtandao wetu umeangalia hii study na kutambua kwamba kuna maeneo ambayo kama serikali yameweza kuainisha kiufasaha kabisa katika sera na taratibu na miongozo yetu. Lakini tulichoweza kukitambua katika ripoti, tulipenda kufahamu kwamba je, ni changamoto ambayo tumeiona ni uelewa ambao upo kwenye jamii bado uko mbali, kwamba kuna jitihada ziko katika serikali lakini na asasi za kiraia, lakini bado uelewa uko mbali. Kuna makundi ya vijana, kuna makundi ya wazee, kuna makundi ya walemavu, kuna wanawake na watoto, kuna makundi ya wafugaji ambayo mabadiliko ya tabia ya nchi yanawaathiri kwa jinsi tofauti, lakini jinsi ya kuyahimili pia imekuwa ni changamoto kwa aidha kwa kutopata uelewa, lakini pia kwa changamoto ya rasilimali ambayo pia bado ni ndogo sana katika kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Dogo, mfano yakitokea mafuriko au ukame unapokuwa umezidi, ni vipi ile jamii inaathirika, watoto kwenda mashuleni, hali ya joto inapozidi, magonjwa yanayotokea, haki za binadamu ambazo hapo katikati zinakuwa kidogo hazijagusiwa. Tukiangalia masuala ya afya, tukiangalia masuala ya maji, tukiangalia masuala ya upatikanaji wa chakula, yote hayo yanaendana na kwenye haki za binadamu ambazo ni za msingi sana kuweza kuzungumza kwa upamoja wake na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na jinsia. Kwa tumeona kuna haja ya kuweza kuangalia kwa mapana jinsi gani haki za binadamu zinaingia katika mabadiliko ya tabia nchi, lakini zinaathiri makundi mbalimbali kwa jinsi mbalimbali, na kuweza kujipanga sasa tuweze kwa pamoja kuweza kufikisha huo ujumbe, lakini kutoa elimu zaidi ili wote kwa pamoja tuweze kuchangia na kuweza kuchagiza kile ambacho serikali yetu imeshaweza kutuwekea kama roadmap. Tumeona
Kama inavyojulikana, mabadiliko ya tabia ya nchi ni moja kati ya changamoto kubwa ambayo inaikabili nchi, sio tu nchi yetu, dunia kwa ujumla katika karne hii ya 21. Na kutokana na ripoti ya sasa hivi ambayo inafanywa na shirika la IPCC kwa maana ya Intergovernmental Panel on Climate Change, imeconfirm nchi yamekuwa yakiongezeka na kusambaa kwa haraka sana kwa wakati huu. Lakini pia wafugaji kama jamii ambayo ni mojawapo, ni kundi ambalo liko katika jamii, imekuwa wakiathirika na mabadiliko ya tabia ya nchi. Na kwa tafiti tofauti tofauti ambazo zimefanywa na watu tofauti tofauti, sio tu hapa nchini kwetu na nchi nyingine, tafiti hizo zimethibitisha kwamba wafugaji wamekuwa wakiathirika sana, wakipasive, tunasema nini? Yeah, wakipata katika vitu ambavyo walivitamka wenyewe wakati wanahojiwa, walisema kwamba wenyewe wana perceive sana au wanapata au wana experience yale mabadiliko ya tabia ya nchi kutokana kwamba katika maeneo yao huwa kuna upungufu wa mvua na kuna ongezeko la joto, na upungufu huu wa mvua na ongezeko la joto limekuwa vikiongezeka, saa nyingine vinajirudia rudia. Nyinyi pia ni mashahidi.
Katika kutambua mchango ambao vijana tunao katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, tumeshirikishwa na tumekuwa pamoja katika kufanya kazi hii ya kuandaa utafiti huu ili kuweza kujua mapungufu ambayo yapo katika sera tulizonazo kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa takwimu zilizotolewa na serikali, zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu walioko Tanzania ni chini ya umri wa miaka 35. Kwa maana yake hatuwezi tukafanya maamuzi ya kitaifa bila kuwashirikisha. Tunapoongea sasa hivi, zaidi ya Waafrika milioni 140 wanasumbuliwa na matatizo ya maji. Tunapoongea sasa hivi, zaidi ya Waafrika milioni 418 wanasumbuliwa na matatizo ya umeme. Haya yote yanapotokea, wanawake pamoja na makundi mengine yanaathirika, kwa sababu unapotokea ukame katika tamaduni tulizonazo, wanawake ndio wanaotakiwa kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta maji. Wanawake ndio wanaotakiwa kwenda umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta kuni kama nishati tunayoitumia kwa ajili ya kupikia.